AM Online TV, tunakwenda na wakati.
Hili wazo la jambo hili ni miongoni mwa mawazo ambayo sasa hivi yanatakiwa yafanyike kwa vijana wetu wa Zanzibar. Yaani mmefikiri jambo la muhimu kweli kweli. Na nilikuwa namwambia Sheikh Ali hapa kwamba kama hawa vijana watakuwa na mambo mawili ya msingi kabisa, wanaweza wakafanya vitu vikubwa. Jambo la kwanza, wawe wapo serious, yani wawe wana utayari wa kufanya hili jambo kihaki lillah. La pili ni lazima hawa watu wawe na wataalamu. Hizi si kazi za kusema kwamba mtoto wa mjomba na we njoo, mtoto wa shangazi na we njoo, ami yake nani na we njoo, babu yake nani na we njoo, wetu tusoma pamoja na we njoo. Hizi lazima mchaguane kwa uwezo wa kitaaluma, kwa sababu kazi hizi zinahitaji watu wenye uwezo. Unapodili na mali ya mtu na fedha za mtu, unadili na jasho la mtu ambalo wewe hujui limetoka kwa muda gani na kwa utaratibu gani na kwa kiasi gani. Maana yangu, wakati mnaanzisha biashara hii, mnatakiwa mufocus zaidi kwenye kutoa huduma zaidi kuliko kupata fedha from the beginning, kwa kuanzia. Sio kama mnaelewa? Kwa sababu shughuli yoyote lazima mtu ajue kwamba huyu mtu anaweza hiyo shughuli. Mukisha kuimprove society kwamba we are able to manage things au we are capable of doing things, kazi yenu itakuwa imeisha. Lakini hiyo kuprove hiyo sasa ndio inahitaji capacity ya hali ya juu. Kwa hivyo niwaombe, kama mtakuwa mko ready and serious, we can join you kwenye some other projects ambazo sisi kama serikali tunafanya kuzisimamia kwa niaba yetu sisi kama serikali ya wilaya.
Kampuni ya Zanzibar Timeless Adventures imeanzishwa mwaka 2024 na lengo kuu la kampuni ni kusaidia wananchi katika usimamizi wa mali, kuiendeleza Zanzibar yetu pamoja na kujisaidia sisi pamoja na vijana wenzetu katika sekta mbalimbali. Kuanzisha sekta hii tumeona changamoto nyingi ambazo zipo kwenye usimamizi wa mali, miradi binafsi pamoja na serikali. Kwenye huduma za kitalii pia kuna changamoto ambazo tumeziona ambazo kama Zanzibar Timeless Adventures tukiwa pamoja na wenzangu ambao tumeanzisha kampuni hii tunaweza kuleta mbinu bora na za kisasa katika kutatua changamoto ambazo tumeziona ambazo zipo katika sekta binafsi na za serikali. Changamoto nyingi ambazo sisi tumeziangalia ni katika usimamizi wa mali binafsi pamoja na serikali, ikiwa kwenye usimamizi wa majumba ambayo yanakodishwa, ikiwa kwenye usimamizi wa miradi ya serikali ambayo ipo tayari kwa ajili ya kuendelezwa pamoja na jamii yetu ya Zanzibar ipate kuendelea. Nafikiri hizo ni ndo changamoto ambazo zaidi tumeziangalia na ndo tumekuja kama Zanzibar Timeless Adventures. Nafikiri tutakaa kwa pamoja na wenzangu pamoja na timu nzima ili kutatua changamoto hizo.
AM Online TV, tunakwenda na wakati.